Si tumezoea.
Chaguzi za serikali za mitaa zimeshapita nchini ya Tanzania tarehe za nyuma hapo wiki mbili zilizopita. Mpaka sasa hivi kila mtu kashajua mgombea wake. Jina gani ambalo limerudi kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi? Ya, vipi kwa upande wenu kuhusu hii kata ya Mlembule? Uchaguzi umeshapita au bado?
Uchaguzi umepita na sasa hivi hapa tunaenda kwenye kampeni. Tarehe 20 ndio inaanza kampeni ya kwanza. Haijalishi kwamba chama gani, kiwe chama kingine ama kiwe chama cha CCM ambayo watu wamezoea,
Ndio. Tayari majina yamesharudi kutoka wilayani. Majina kwenye upande wa CCM, majina gani ambayo yamerudi?
yamesharudi na yapo majina yaliyorudi kwa upande wa CCM. Kwa upande wa mwenyekiti Samuel Moradi Malika, yeye mwenyewe amepita kwa upande wake, jina limerudi. Ila kwa upande wa mwenyekiti, ila kuna mtu mmoja si nani muuni yule, mimi simjui yule wa Chadema yule dogo janja nani eti nani yule nani wa Manyata yule, mnamuita serikali anaitwa jina lake serikali Alfa na yeye anagombea kwenye upande huo,
Sio Luka, mtoto wa nani? Alfa.
Wa CCM.
upande wa CCM. Lakini tena kwenye upande wa mwenyekiti wa kitongoji, hapa ndo kwenye patashika nguo kuchanika hapo, kwa sababu kuna watu miamba yote ambaye imekutana, iliyokutana kwa sababu wa kwanza alikuwa Alfonsi Simoni, yeye kwa upande wa CCM ndo anapitaga miaka yote kwa sababu ya uchawi wake. Baadaye wakagundua kwamba waangalie sasa upande gani tuende ili tumpindue huyu, wakaenda Chadema.
Eho.
Chadema akaja Michael Msele,
Ne mwamba.
na yeye akaja, tukasema hapo ndo mpambane. Kwa hiyo tilipu hii tarehe 27 kwenye uchaguzi huo, ina maana kwenye upande wa kitongoji kuna Alfonsi Simoni na kuna Michael Msele, ambayo Michael Msele anakubalika na kufahamika kupitia Chadema. Tena bado hivyo hivyo kuna wajumbe wa serikali ya kijiji. Wajumbe wa serikali ya kijiji wanakuwaga 25. Wale 25 CCM tupu wamejiona kwa sababu hawajiwezi. Haki ya Mungu wamejaza fomu hapo 18. Yaani bado hawatoshi. Na kati walikuwa waburi 18, yani wachukue fomu 18. Chadema wakachukua 7 wote. Tena wameweka na wengine ikawa 8. Angina yupo malaya. Kwa hiyo ina maana wale watu ambao wapo pale, ina maana tilipu hii Dodoma sehemu hii sijawahi kuona vyama pinzani ambavyo vinagombea kwenye sehemu ya serikali ya kijiji na watu wengine zaidi ya kwenye ujumbe wa serikali ya kijiji. Na ndio maana hata Chadema wapo. Kwa hiyo ina maana kama watu 25 wale walikuwa 18, manake hawa wote watapita bila kupingwa. Kwa hiyo ina maana pale wanakuwa wametumbukiza Chadema. Kwa hiyo Chadema wanafaa kumbe ilivyokuwa inaelekea. Kwa hiyo maana yake sasa tilipu hii uchaguzi huu wataenda, maana wamesema kwamba jiwe na CCM bora uweke jiwe. Sasa jiwe litapita hivyo hivyo wanavyojua wenyewe. Sawa, mi hapa sipingi, lakini kwenye upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo sisi hapa yani tuwe kwenye wajumbe, tuambulie wajumbe, tuambulie wajumbe, tuambulie wabunge labda kwa mfano kama mwaka huu. Lakini kwenye urais kule hamna zero, lakini kwenye nini, lakini kupitia sehemu ya Dodoma, Dodoma hakuna chama cha demokrasia na maendeleo chenye nguvu, ila chenye nguvu huku ni CCM. Kwa CCM atapita hivyo hivyo, lakini sio kwamba vyama vingine vikipita eti vionekane kwamba eti kwa sababu gani. Hapana, vile pale sio kwamba kuleta mutisha. Watu wanasema eti vikipita vingine vinaleta mutisha. Mutisha gani? Hakuna mutisha. Yaani vile pale vinaleta hasa maendeleo, yani kusababisha kwamba wewe kule uliko umefeli, chama fulani akipita mwingine atakuja kufanya. Utakuta Chama fulani ndio kinafanya haraka haraka ili huyu mwingine asije akapita akafanya hivyo, na ndio maana vyama pinzani vipo. Kwa vyama pinzani vipo na viendelee kuwepo, na hata mimi navishukuru. Kwa kwetu huku, kwa mfano kama mimi ndo mgombea, nasema nipe lipi, naipa Chadema.
Wewe chama gani?
Mimi Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tu nimeshakisijia, nipo hapa kutoka ML, yani Mlembule maana yake. Nipo hapa, siogopi, sipingwi na sifanyi lolote. Ila yani kwamba tunafanya hivi kwa sababu ya maendeleo ya wananchi, ya watu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Ccm watapita kwa hivyo hivyo tu?
Ccm kwa upande wa Dodoma, Dodoma yote, sitaki nizungumzie hii sehemu ambayo nilipo, ila Dodoma yote hii Ccm watapita wote wote wakupuruta Ccm
Kwa mbinu gani?
watapita wote, iwe kwa wizi, kwa sababu wale pale siwezi, iwe kwa wizi sawa, iwe kwa nini Ccm watapita, kwa sababu Dodoma hakuna vyama vingi, ila vyama vingi vipo. Kwa kuhusu kipindupindu, yani maana yake inatokana na nini? Aha, sawa. Yani kipindupindu mimi sijasoma sana na sije kuumwa sana kupitia ugonjwa huo, ile nasikiaga watu wanasema kwamba kipindupindu, kipindupindu nini? Wanasema kuharisha, kutapika, ukiharisha kutapika, wanasema kipindupindu. Hata mwaka huu kimekuja, wamesema kipindupindu, watu walikuwa wanaharisha vibaya mno na kutapika, wakasema kipindupindu. Basi kimeenda sasa hivi hapa kimekaa taratibu, kimekata kwa sababu hawa watu hawatokei. Kwa kipindupindu ninavyojua mimi kweli wanavyosema na miaka yote, sio ya mwaka huu, huu mwaka huu hapa na muda huu inakuwa tofauti. Huu mwaka inawezekana wamesema kwa sababu wanavyosema hivi kwamba kipindupindu kweli kipo na kinatokeaga, lakini kipindupindu hichi sio kipindupindu. Hichi hapa ni ugonjwa wa hali ya hewa ya joto, yani ugonjwa wa joto na ugonjwa wa muda.
Kaka.
Ugonjwa sio wa kipindupindu, ila ugonjwa wa matumbo uliotokana na hali ya hewa, na ndio maana kipindupindu wamesema, lakini muda wake bado. Maana kipindupindu tunajua maembe yameuza, si nani mapeasi yameuza, si manini, ndio inakuwa hivyo. Lakini tripu hii watu wameumwa kweli hivyo kwa sababu ya ugonjwa wa matumbo na ugonjwa ambao unasababishwa na hali ya hewa ya tripu hii, sio kwamba eti kipindupindu walivyokuwa wanasema. Lakini kwa hiyo kipindupindu sio kwamba hakipo, kipindupindu kipo, kipo kabisa, lakini kipindupindu hicho kina muda wake na watu wanajua kabisa kwamba kipindupindu kinakuwa na muda wake, na hata kama mtu akiumwa wanajua kabisa kumbe huyu anaumwa kwa sababu ya kipindupindu, na kweli. Ila ya sasa hivi hapa ni hali ya hewa, inawezekana ikawa joto, hali ya matumbo. Hii ni hali ambayo imetokana tu. Kwa hiyo ina maana ukifa kwa sasa hivi sio kwamba kwa sababu ya kipindupindu, hapana. Hii ya sasa hivi hapa tuna flash kwenye kipindupindu. Kipindupindu tunakutana kwenye maembe yaliyoiva na vitu vingine.
Kipindupindu kinasababishwa na nini?
Kipindupindu kinasababishwa na wanavyosema watu. Kipindupindu watu wanasema hakisababishwi na kuwekwa ndala ndani. Ukiweka ndala ndani kama kweli ndio kipindupindu, huweki. Mbona kipindupindu unatoa? Kwa kipindupindu wanasema tena uchafu. Sasa uchafu huo mbona kila mtu hana jalala, yaani ndani unakuta mtu hajafagia siku 7. Yaani basi tu habari wanaishi kipindupindu tena. Kwa hiyo kipindupindu ninavyojua mimi kusababishwa kwake, tukisema uchafu watu kuna uchafu zaidi afu hawaumwi. Lakini nikisema kwamba Hakisababishwi na uchafu. Tena nalo nitakuwa nadanganya kwa sababu wanasema kwamba mazingira mazuri ndio yanakusababisha uwe mzuri kwenye mambo ya kipindupindu. Kwa kipindupindu haswa kinatokana kama janga la hali ya hewa, lakini kipindupindu hakina ugonjwa.
Kwa hiyo kipindupindu sio uchafu.
Hamna uchafu. Kama uchafu angekufa watu wengi. Mfiseni angekufa, Robeni angekufa, Mchafu Mbogolo angekufa, wangekufa hata hawa wafugaji hao nao wangekufa, kwa sababu nayo ni mmoja wa wachafu. Kwa mfano kama Simango angekufa, hapa tu Magomora angekufa. Kwa hiyo ina maana ni uchafu ambao unaambatana na vitu. Kama kweli ndio uchafu unatokana na kipindupindu. Lakini kipindupindu ndio maana nasema kwamba hakiui, ila kinaua kwa sababu ya hali ya hewa ya vitu ambavyo vinakuja, kwamba yani kwamba hali ya hewa inakuwa tofauti na mazingira ambayo unaishi wewe. Sio kwamba yawe machafu au masafi, ila ikikutokea ndio hivyo. Lakini kipindupindu useme usafi wala uchafu.
Unawashauri nini sasa Watanzania ambao wanakutazama kwa wakati huu?
Kuwashauri kuhusu kipindupindu. Yani kuwashauri hawa watu wanavyosema watu waliosoma, lakini wanasema kwamba uweke deli kubwa na maji yake na sabuni, lakini maji yawe ya moto, unanawa na sabuni na kwenda kupata chochote kile unaweza kupata. Kwa chochote unachotaka kwenda kupata kwa sababu ya kula, lazima ukipate kupitia yale mambo ambayo unayaweka wewe. Pale inatakiwa kuwe na maji yaliyochemshwa ambayo na sabuni, alafu unanawa, alafu inakuja unaenda kule sehemu husika ambayo unaitaka wewe. Kwa hiyo kipindupindu cha kwanza kuepukana nacho, kwanza moja, usafi ambayo tunasema. Alafu pili, kuepukana na vitu ambavyo havipo, tuseme. Yani kwa mfano kama wewe unakula vitu ambavyo vimeoza. Sasa vitu vimeoza unafikiri utakuwaje? Vitu vimeoza, mtu anakuta ndizi kwa sababu ana njaa anakula. Sasa hapo wanasema kaumwa tumbo kipindupindu. Sio kipindupindu, sometimes njaa. Kwa hiyo kipindupindu mimi sijajua kwamba ugonjwa huu unatokana na nini na inakuwa kwaje, lakini nitakuja kukaa na watu wataalamu na ipo siku watakuja kuniambia kwamba huu kipindupindu kinatokana na hivi na hivi na hivi, na mimi nitakuja kujua kwamba ipo hivi basi. Lakini kinachotakiwa sasa hivi ni usafi tu. Usafi, kunawa maji ya moto pamoja na sabuni yake, kula na kunawa tena maji ya moto, ukafanya kazi zako. Ndio epukana na kipindupindu.
Wewe unanawa maji?
Mimi kila siku ya Mungu, na ndio maana tunaongea mimi na wewe. Mimi nanawa maji kila siku ya Mungu, na ndio maana naongea na wewe. Mimi nisingekuwa nafanya hivyo, mimi hapa sasa hivi ungenikuta nipo, unakuja kuonyesha kwamba uruke ili uweke sarafu. Sasa sarafu hiyo ambayo unaiweka kwenye kaburi, nipo basi, si bado sijafa. Kwa hiyo ina maana bado nipo safi. Kwa hiyo ina maana nao safi kwa sababu naelekea na hata madokta wanavyosema nipo nao safi.
Kwa hiyo kipindupindu pia hakisababishwi na pombe.
Kipindupindu wanavyosema pombe sijajua sana. Kwa sababu moja, pombe watu enzi na enzi. Ninaposema enzi na enzi, maana yake walivyozaliwa mpaka hata huko wanakoenda hawajulikani. Hizo zipo. Lakini sio kwamba pombe ndio inasababisha eti watu waete kipindupindu. Ingekuwa ndio hivyo, maana yake watu pombe zingefungiwa ili kipindupindu kisiwepo.
Nzi zanatua kwenye pombe, mle anatua nzi.
Ehe, kama nzi anatoa kwenye pombe ndio kipindupindu, sawa. Mbona anatoa kwenye maji na unamfukuza, unakunywa, umeshakunywa. Tena kama mimi hapa akitoa kwenye pombe nataka nimfikiche kabisa, nafikicha cha, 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 cha. Tena nakoroga afu nakunywa, kwa sababu ile pale nzi haisababishi kipindupindu. Kama nzi inasababisha kipindupindu, mbona manzi yapo tangia unazaliwa yapo mpaka leo. Kwa nzi hasababishi mpaka iwe hivyo.
Kipindupindu kinatokana tu na mgongano wa hali ya hewa kama wanavyosema. Haya magonjwa yenu mnayesema si manini haya. Eti manini haya? Haya manini haya?
Makorona.
Makorona eti si Ebola. Yaani mtu anatoka damu tupu. Haya, manini haya? Manini haya nini? Bonde la ufa. Bonde la ufa. Sasa wewe ugonjwa huo unatokana na pombe? Si unakuja. Sasa unakuja kutoka wapi? Huko kunatokea ugonjwa, kwa nini wasiue hao watu? Kunakotokea pombe yani. Hiyo sehemu kwa nini kusiwe kuwije? Pa kwa ndio mwisho. Lakini leo hii yanavuka we, yanakuja mpaka kwetu. Leo kuna Ebola. Ala, Ebola ni si kwetu. Na kati ilianzia kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu inazuka na mandege. Ala. Ha, leo kuna bonde la ufa. Yamekuja, yanakuja kufanya nini? Ala, ya bonde la ufa yafungieni huko. Lakini hii migonjwa ipo na itaendelea kuwepo, ila cha imani ni kumuomba Mungu tu. Yaani kwamba wewe uwe na imani ya kusema kwamba mimi Mungu anayenisaidia na ndio Mungu anayenifanyia matukufu yote duniani. Ukishajua hivyo, hayo yote utayasikia na hakuna lolote.
Ah.